Karibu tena katika gurudumu lako la habari za michezo. Kama unavyofahamu, Shutikali TV ndio watu wa kwanza kabisa kukupa update za kimichezo. Kama wewe ni mpenzi wa mpira wa miguu, unafahamu Amissi Tambwe mchezaji wa Yanga hivi karibuni alikuwa majeruhi, lakini hivi sasa tunaona mchezaji huyo ameimarika, afya yake imekuwa ni njema kabisa na tunaona anarudi uwanjani, lakini anakuja na moto mzito kabisa, anakwambia mtamkoma yeye pamoja na Ajibu na mtauona moto wake. Baada ya kukosa mechi tano za awali kutokana na kuwa majeruhi, mshambuliaji huyo wa Yanga Amissi Tambwe ametamba kuwa anarudi kwa kishindo. Tambwe amesema kuwa muunganiko wake na staa mpya wa timu hiyo Ibrahim Ajibu utawapa mafanikio ya kuzisumbua na kuzifunga timu pinzani. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Simba ameongeza kuwa itakuwa ni vizuri akiungana na Ajibu katika mapambano ya mechi zinazofuata, ukizingatia tayari Ajibu ameshajiunga na Yanga msimu huu akitokea Simba na ameshafungua akaunti ya mabao mawili Yanga. Kurejea kwa striker huyo dimbani ni habari njema kwa Yanga na sasa imani ya kufanya vizuri zaidi katika ushambuliaji imeibuka upya. Baada ya awali timu hiyo kuonekana kukosa umakini wa kufumania nyavu katika mechi tano zilizopita ikiwa imefunga mabao manne tu. Katika mabao hayo mawili yakiingizwa kimiani na Ibrahim Ajibu na mengine yakiingizwa kimiani na Mzimbabwe ambaye ni Donald Dombo Ngoma, huku ikiwa ni imeruhusu nyavu zao kutikiswa mara mbili. Tambwe msimu uliopita aliifungia Yanga mabao 12, lakini msimu huu ameanza vibaya kwa kupatwa na majeraha kabla ya kuanza msimu na kusababisha kushindwa kucheza hata mchezo mmoja kati ya michezo mitano ambazo tayari Yanga wameshacheza. Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndo mwisho wa habari za michezo kwa wakati huu. Kwa update mbalimbali za kimichezo usiache kuwa na Shutikali TV. Pia unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Kumbuka siku zote mchezo ni furaha. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.